Mpenzi mtazamaji, tumesikia watu wakifanya mambo mengi ya kustaajabisha na kushtua duniani. Tumesikia kisa cha Vera Sidika, mwanamitindo kutoka taifa la Kenya, akifanyiwa upasuaji ili kuongeza na kupunguza makalio. Hivi majuzi ndani ya runinga ya Shabiki tulikuletea kisa cha kijana mmoja kutoka taifa la Malawi aliyetengeza umeme kutumia upepo. Lakini ushaisikia kisa cha jamaa aliyejiundia gereza? Jamaa huyu anajulikana kama Pablo Escobar. Katika maisha yake alifanya mambo mengi ya kustaajabisha, kuhuzunisha na kusisimua kiasi kwamba mpaka wa leo jina lake limeandikwa katika vitabu vya historia. Hebu tumfahamu zaidi. Unatazama runinga ya Shabiki na msimulizi ni Morris Kimathi Jr. Hii ni runinga yako. Pablo Emilio Escobar Gaviria alikuwa mlanguzi wa madawa ya kulevya kutoka taifa la Colombia. Alizaliwa tarehe mosi Disemba mwaka 1949 katika mji wa Rio Negro. Escobar alikuwa na ndoto ya kuwa mwanasheria, kisha ajiunge na siasa na mwishowe kuwa rais wa taifa la Colombia. Lakini kulingana na hali tata ya maisha katika mji wa Medellin alipolelewa, alilazimika kuacha shule akiwa na umri wa miaka 17 mwaka wa 1966. Kulingana na hali ya umaskini katika mji wa Medellin, uhalifu ulienea kama moto wa kichaka. Kama vijana wengine, Escobar pamoja na binamu yake Gustavo Gaviria wakajiunga na vikundi vya uhalifu na wakabobea katika wizi wa magari na kuuza vyeti gushi vya shahada. Akiwa na umri wa miaka 20, jina lake lilienea kama mwizi sugu wa magari, gaidi wa kuwateka watu ili kupata fidia, mfanyabiashara wa magendo, kagwaru wa kuuza tikiti gushi na mlanguzi wa madawa ya kulevya. Mwaka 1976, Escobar akaunda kikosi cha kigaidi kilichojulikana kama Medellin Cartel. Kwa sasa Don Pablo, kama alivyojulikana na marafiki, alikuwa mlanguzi shupavu wa poda ya cocaine akiipenyeza Marekani kupitia Peru, Bolivia na Ecuador. Wakati huu cocaine ilikuwa na mahitaji makubwa, naye Don Pablo akabuni njia kadha wa kadha za kuisafirisha kwenda Marekani. Mwaka huu akiwa na umri wa miaka 26, ndiyo Escobar alipata kipenzi cha moyo wake, akamuoa Maria Victoria Henao akiwa na umri wa miaka 15 na wakajaliwa watoto wawili, Juan Pablo Escobar na binti Manuela. Kufikia miaka ya 80, kikosi cha Medellin Cartel kwa uongozi wa Don Pablo kilipenyeza tani 70 mpaka 80 za kokeni Marekani kila mwezi. Katika kilele cha ugaidi wa Medellin Cartel, walisafirisha tani 15 za kokeni kila siku. Ikibainika kokeni ilikuwa na bei ghali sana, Escobar akawa tajiri kupindukia duniani akiwa na rasilimali za takriban bilioni 30 ambazo ni bilioni 70 kwa sasa. Mpaka wa leo ndiye mlanguzi tajiri katika historia. Alimiliki ndege 142, helikopta 20, boti za kifahari 32, nyumba za kifahari 141 na magari yasiyohesabika. Mpenzi mtazamaji, jamaa huyu alikuwa mkwasi bin mkwasi kiasi kwamba alimiliki nyangumi au submarine mbili za kusafirisha dawa za kulevya mpaka Marekani. Kwa mwezi Escobar alitumia dola 2500 kununua mikanda ya kufungia hela. Kulingana na ndugu yake aliyekuwa mhasibu Roberto Escobar, takriban bilioni 2.1 zililiwa na panya au kuoza kila mwaka, kwani alizihifadhi kwa mashimo na majumba. Lakini jamaa huyu alifanikiwaje kujenga utajiri huu? Escobar alifanya mambo mengi ya kusisimua na kushtua, ikiwemo kuhusika na mauaji ya watu 4,000, ikiwemo polisi 1,000, majaji 200 na kuwasha moto na pesa, na vile vile aliweza kujijengea gereza. Katika sehemu ya pili ya maajabu ya Pablo Escobar, tutakusimulia mbinu alizozitumia kupata utajiri Pamoja na matukio ya kustaajabisha aliyoyafanya.
Kwa simulizi zaidi, jiunge na runinga ya Shabiki. Hii ni runinga yako.